Sana. Uhakika. Eliza. Mbona kama hivyo? Eliza.
Shida. He, we mkaka mbona kama nakujua?
We QTI, unanijua mimi? Jishikilie mtoto wa kike wewe.
Unajidai mganga wewe.
Yeah.
Unaona matatizo ya Eliza?
Kumbe
Yule shemeji yako.
Acha nikwambie kitu rafiki yangu. Maisha ya sasa hivi yanahitaji pesa. Acha ngendembwe babu. Mapenzi sia kama una pesa watakupita pita tu hivi. Mapenzi yapo ndani ya moyo. Kama angekuwa anakupenda asingepita kishada hivi wewe.
Ila kama anaanza kuniingia hivi akilini.
Hiyo iweke akilini. Mimi na mishi zangu. Tutaonana baadaye.
Poa baridi. Alichosema blaza kama kina make sense hivi. Sema nini? Nitafuatilia ushauri wake.
Yeah. SRB, SRB. Ghetto, ghetto, ghetto Medi. Ghetto Medi.
Ghetto Medics.
You're my Lamborghini, you're my Ferrari. Nikumbate me, what an enemy. When you melody, when you my queen. Ukiwa kamuziki unanifariji. You're my sweet tomato, you're my rubber potato. Weka vizuri mipango tusi.
Salameki mimi namjua.
Haumjui. Kwa kuwa najua michongo inaendelea leo mjui Lameki, si ndio? Wewe tumjui leo wewe vipi unanitolea macho hivyo?
Afu wewe chura jishikilie.
Wewe usiniambie kama hivyo. Shida ya Lameck, umemwona au unajua alipo?
Sasa Lameki mimi namjua.
Unamjua alipo na shida naye?
Jishikilie.
Nijishikilie kuhusu nini? Yaani wewe na rafiki yako wenyewe ndio chanzo cha kukangu mimi kuondoka kijijini hapa, asikae asiwe huru kwa sababu yenu nyinyi. Sasa naanza na wewe na namtafuta na rafiki yako. Umenielewa wewe? Umenielewa? Usiniambie hivyo nitoke, usiniambie nitoke, nitoke kuhusu nini? Nitoke kuhusu nini?
Tulia, jishikilie chura.
Unatakaje?
Au watu wengine ambao kama matatizo.
Na matatizo haya, unataka matatizo fanya.
Wewe chura vipi?
Sura kama matapishi tena ukome, nyamaza hivyo hivyo, usiniambie chura vipi, chura kuhusu vipi, kuna maji wewe, mimi ndio chura unataka.
Na kesha nasali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
Oh, mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa na kuzikana.
Tupo sale sale, tupo sale sale.
Vipi mwanangu Tali?
Fresh vipi mbovu?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh, samani hapa nilikuwa namuulizia kama umemwona nani Lameck. Na shida na Lameck nampataje mwanangu?
Lameck.
Eh.
Lameck kweli sijamuona.
Unaweza ukanisaidia, yani hata siku mbili tatu hizi hata kukutoa basi mimi nitakutoa. Nifanyie mchakato nichunguzie Lameck yupo wapi, alafu mimi na wewe tutamalizana. Unasemaje?
Kwani mwanangu mbovu?
Eh.
Ni kuna issue gani kwani?
Hamna issue mbaya la nini. Yaani wewe kuwa na imani, ila mimi nataka nifanyie mchakato wewe hapo, yani nisaidie jinsi nimpate mwenyewe. Shida naye. Kuna maongezi fulani tuliongea sasa, nimetoka zangu huko. Narudi zangu hapa nyumbani, sijamkuta. Namtafuta hii wiki sasa hivi.
Ah, ukweli bwana hapo. Msaada si. Sijamuona kabisa. Ukweli.
Mbona nimesikia juzi kati hapa mara mwisho ulikuwa naye wewe? Na shida na Lameck. Popote uendapo uwe unawasiliana naye kwenye simu. Mwambie namtafuta asubuhi, mchana, night, na shida naye. Sijui unanielewa? Yaani usisahau unapokutana naye, unapowasiliana naye, mpe salamu. Sijui unanielewa?
Na kesha nasali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
Oh, mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa na kuzikana.
Tupo sale sale.
Oh, kaka vipi? Maana nimekuangalia tangu hapa muda ule ulivyoanza kufika mgawani hapa naona kama una feelings zako. Vipi shida hapo ni nini ndugu yangu?
Ah, mwanangu. Mambo tu ya dunia mwanangu ananichanganya.
Ni matatizo gani ndugu yangu? Maana matatizo ni mengi kwa sisi hapo ni wanaume. Labda za kwako yeye makubwa, mimi kwangu mepesi. Na pia ushauri ni jambo tu jepesi. Tatizo gani labda?
Yaani mwanangu mimi mtoto wa kike ndo anakuja kunipigia kelele mwanangu kwenye pool table.
Mtoto wa kike? Da, wanangu kwani umenichanganya. Unajua na kama yuza mtoto wa kike, maana kupanikiaje kama haujakosea brother.
Sio dada yake Mchina babu. Yaani mwanangu kaja akaniwakia. Oh Mchina, sio na wiki ya tatu sijamuona. Wewe na Lameki sio ndo mmesababisha. Wewe mwanangu, uje kanichanganya. Unajua ndugu yangu Kitale, mimi na marafiki zangu hawa wawili. Kuna Mchina na Lameki. Unajua wale jamaa wana mabifu yao ya kimapenzi. Sasa katika yale mabifu yao inaonekana kama mimi nahusika. Unajua yale mabifu yao mimi ananiletea matatizo sana. Leo amekuja dada yake Mchina ambaye ni Maria. Yaani amekuja ameniletea noma mbaya mwana. Yaani noma mbaya. Ninavyokuambia hapa usinione nimekaa hivi. Kaniletea noma mbaya sana.
Na pole sana mwanangu Sniper. Kwa nataka kuniambia Mchina na amepotea hapa na hayupo kote.
Oya mwanangu, uje kanichanganya.
Sema hapo wewe cha muhimu. Relax kwanza. Cha kwanza kwanza tulia. Kwa sababu yeye ni mtoto tu wa kike. Umeona? Jambo hili tutaliweka tu litatulia.
Unaweza ukisema ukae kama hivyo kama mwanzo. Ah. Sio ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Sema mimi mwanangu, acha nipite. Maana nina harakati zangu zimenikaa. Sema poa baba.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezi.